Jambo na karibu katika kipindi chetu cha leo. Somo ni Kiswahili. Nawakaribisha nyote wanafunzi katika kipindi chetu ambacho huja kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Baada ya kusema hayo, ningependa sana kuwakumbusha yale mliofanya juzi kuhusu matumizi ya kirejeshi amba. Lile zoezi nililowapa, baadhi ya yenu wanafunzi hamukulishughulikia jinsi ambavyo lilikuwa linastahili kushughulikiwa. Sana shida ni kubwa ilikuwa katika matumizi ya ngeli, kuunganisha, kuleta kile kiambishi cha mwisho katika amba ili kutegemea na ile nomino inayohusika. Kwa mfano, ikiwa ni mtoto tungesema ambaye. Ikiwa ni wengi watoto tungesema ambao. Ikiwa ni kwa mfano kulikuwa na neno dawa zinalevya, dawa ambazo, huu ni wingi. Kwa hivyo hivi viambishi ambavyo vinaonyesha umoja au wingi ni mojawapo ya shida ambazo mlikumbana nazo mlipokuwa mnapitia lile zoezi ambalo niliwapa katika lile somo lililopita. Kwa mfano, nguo itafuliwa, nguo itafuliwa, nguo itafuliwa. Utajua kwamba kutokana na itafuliwa, kutokana na kile kitenzi itafuliwa, itafuliwa, nguo itafuliwa, utajua kwamba ile nguo ni moja, ni katika umoja. Kwa hivyo utasema nguo ambayo. Hivi viambishi muhimu sana katika kuzingatia ama kushughulikia ngeli husika. Na kwa hivyo ni vizuri tunapokuwa na shida za ngeli tujizoeshe kuongea. Kiswahili si kigumu, lakini tujizoeshe kuongea, na kila wakati tunapoongea tuhakikishe tunaongea yale yaliyo sahihi ama mufti. Leo hii ningependa tuzungumzie mnyambuliko wa vitenzi. Mnyambuliko wa vitenzi. Mnyambuliko wa vitenzi katika kauli ya kutendwa. Mnyambuliko wa vitenzi, mnyambuliko katika hali ya kutendwa, katika hali ya kutendwa. Kwa mfano, tunaposema mnyambuliko wa vitenzi katika hali ya kutendwa, ni wakati ambapo nomino inapokea tendo. Kwa mfano, natoa mfano ambao ni rahisi sana hapa. Mfano wetu ni kwa mfano barua. Mfano tuseme mwanafunzi anaandika barua. Mwanafunzi anaandika barua. Mwanafunzi ni mtendaji. Mwanafunzi ni mtendaji. Mwanafunzi ni mtendaji. Anaandika ni kitenzi. Mtendaji ndiyo nomino.
Anaiandika, anaandika ni kitenzi. Barua pia ni nomino. Hii sentensi katika kuiandika katika hali ya kutendwa, tutasema, tutaanza kwa nomino barua inaandikwa na mwanafunzi. Barua inaandikwa na mwanafunzi. Inaandikwa ni kitenzi, lakini katika kauli ya kutendwa. Kitenzi katika kauli ya kutendwa. Tendwa. Kwa hivyo tunaona kwamba mtendaji ni mwanafunzi. Barua inatendewa, inapokea lile tendo. Kwa hivyo katika sentensi zetu lazima kuwe na mtendaji na lazima kuwe na kinachopokea lile tendo. Tunapoendelea tupate mfano mwingine. Tunaweza kuwa na sentensi kwa mfano mayai, mayai pengo kula jana. Mfano, pana hii sentensi ambayo ni mojawapo ya maswali ambayo mtafanya kama zoezi la ziada. Mayai pengo, hapa kwenye mabano kuna kula kisha jana. Mayai pengo kula jana. Tunataka kuandika hiki kitenzi katika hali ya kutendwa. Kitenzi hiki kiandikwe hapa katika hali ya kutendwa. Lakini kwanza lazima tuzingatie ngeli ya nomino inayohusika ili tupate neno kula katika hali ya kutendwa. Kwa hivyo tutasema mayai yanapokea kitendo chakula. Kwa hivyo tutasema kwamba mayai, kwa sababu ya mayai tuna kiambishi yali, kwa sababu ni jana, muda uliopita, wakati uliopita. Kwa hivyo tutatumia kiambishi li. Mayai ya, kwa sababu ya ngeli ya mayai. Yali, li ni jana, ngeli wakati uliopita. Li ya, ngeli li wakati uliopita, kisha liwa. Mayai yanapokea kitendo. Tutasema kwamba mayai yaliliwa jana. Tumeunda yaliliwa kutokana na. Kwa hivyo utakapokuwa unafanya zoezi lako, utaangalia maneno katika ubano, katika mabano. Lile zoezi nitakalokupa, utaangalia maneno katika mabano. Natumai tunaelewana mwanafunzi. Kisha mifano miwili zaidi ili tukamilishe shughuli za mafunzo ya siku ya leo. Mifano miwili zaidi. Maji kunywa yakaisha. Ilikuwa nambari ya kwanza. Pili, maji pengo kunywa katika mabano yakaisha. Inamaanisha tunatumia kitenzi kunywa kupata jibu letu hapa, lakini mwanzo lazima tuzingatie ngeli ya neno maji. Maji ni katika ngeli ya ya ya. Kwa hivyo tutakuwa na kile kiambishi ya. Maji ya ni kunywa hapa, kwa hivyo yakaisha. Kwa hivyo tutasema maji yalinywewa. Maji yalinywewa Maji yalinywewa yakaisha. Kwa hivyo jibu letu litakuwa maji yalinywewa. Maji yalinywewa. Kwa hivyo la muhimu ni kushughulikia ngeli ya nomino husika. Maji, ngeli ya ya, tuna ya. Maji ya. Tunaangalia wakati ya ka. Kitambo kidogo, muda uliopita lakini si mrefu, ni muda ambao tunauita katika Kiswahili muda timilifu. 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 Kwa hivyo tunaweza kusema maji yalinywewa yakaisha, ama pia tunaweza kusema tutumie me kuzungumzia wakati timilifu. Kwa hivyo tutasema wakati mwingine tunaweza kusema maji yamenywewa, yamenywewa yakaisha. Maji yamenywewa, maji yalinywewa, kwa sababu ni wakati timilifu. Kisha nambari ya tatu ambao ni mfano wa mwisho, vitabu pengo ingia mfukoni. Vitabu pengo ingia mfukoni. Kumbuka kwamba ni katika kauli yetu ya hali ya kutendwa. Vitabu pengo ingia mfukoni. Vitabu pengo ingia mfukoni. Vitabu ngeli ki vi, kiambishi vi ni katika vi ni kiambishi, katika hali ya kutendwa viliingizwa. Viliingizwa. Hapa hatuna uhakika kuhusu wakati. Tunaweza kusema vimeingizwa ama viliingizwa ama vitaingizwa katika hali ya kutendwa. Viliingizwa mfukoni. Kwa hivyo vitabu vinapokea tendo la kuingizwa. Vimeingia, lakini havijaingia vyenyewe, vimeingizwa. Vimeingizwa. Vimeingizwa mfukoni. Kwa hivyo mwanafunzi, utakapokuwa unashughulikia kazi hii ambayo nitakupa zoezi, hakikisha unafuatilia ama unacheza video hii zaidi ya mara moja iwapo hautaelewa. Kisha utakapoelewa utafanya zoezi ambalo utakuwa umepewa. Kwa hayo machache, asanteni na muwe na siku njema.